Vijana wengi wapo, vijana wengi wana ideas na idea zao zinaweza kuzalisha ajira nyingi zaidi. Lakini sisi kama Wizara ya Vijana lazima tutengeneze hiyo niseme nini, atmosphere ya wao kufahamu nini tunaweza tukasaidia na tukabridge idea yake na delivery yake. Maelekezo yangu kwenu ni kuhakikisha kwamba ndani ya muda mfupi tunapata special economic zone kwa ajili ya vijana, ambapo kijana wa Kitanzania hatokuwa na wasiwasi wa kodi ya miezi 6, miezi 12 ili aanzishe biashara yake. Hatokuwa na mawazo ya kusema anapata wapi business license au anasajili kampuni yake vipi. Tunaondoa hiyo stress kwa kijana wa Kitanzania, aweze kufungua biashara yake, afanye kazi yake. Kuna mwingine ana idea, sisi idea ile kupitia Youth Development Fund tuweze labda kumsaidia kuona hatuwezi kugusa kila mmoja, lakini tusaidie yule ambaye tunaona huyu idea yake inaweza ika employ na wengine, aende Special Economic Zone, akae pale na Youth Development Fund ikawasaidia kutoka pale to create entrepreneurs wa kutosha. Hakuna wakati mzuri wa kulifanya hili kama kipindi cha serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu fursa ziko nyingi. Tanzania imefunguka.
Kuhusu swala la uanzishwaji wa vituo maalum vya vijana ambavyo vitatumika kama sehemu ya kukuza ubunifu, kulea wajasiriamali, lakini pia sehemu ambazo vijana wanaweza kupata watu tunachoita common offices au shared offices, maeneo ambayo yatarahisisha kwa wale vijana ambao wanataka kuanza biashara kupata ofisi kirahisi, kupata maeneo ambayo yatawapa anwani, lakini pia hilo eneo kuwa na huduma zingine za kiserikali kama One Stop Center, kuwa na taasisi ya kodi pale TRA, BRELA, watu wa halmashauri wanaotoa leseni za biashara na huduma zingine zinazohitajika. Nadhani tumekuwa na kikao kizuri, wazo zuri, nadhani litasaidia sana, litakuwa jambo kubwa na nahisi litaleta mchango mzuri sana kwa uchumi wetu na ustawi wa vijana kwa ujumla.